Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu yangu mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Maalim Shabani Online TV, kwamba leo tumekusudia kuwafundisha dua hii ya kuangamiza wanga. Kwa nini tunapenda kuzifundisha hizi dua? Hawa viumbe wanasumbua kweli kweli kwenye majumba, wanasumbua kwenye maisha. Viumbe hawa hawatupendi hata kidogo, na ndio maana kila ninachokijua najitahidi kuelekezeni ndugu zanguni, mkifanyie kazi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kitakuwa ni chenye kuwasaidia. Msidharau wala msipuuze. Leo nawaeleza dua hii ya kuangamiza wanga moja kwa moja. Unawaangamiza vipi? Yaani unawaangamiza kwa kusoma sura hii na kuna dua hii utaisoma. Hao wanga watadhalilika na wataangamia na hawatoweza kufanya chochote insha Allahu taala, na watakufa kabisa, sio maskhara. Na wala usijaribu kama una huruma na mama yako mwanga, sijui bibi yako, usifanye hii dua, lakini kama wanakukera basi fanya hii, Mwenyezi Mungu atawashughulikia. Dua yenyewe sio ndefu, ila ni ndefu na ni ngumu kidogo kwa wale wasioifahamu. Na wewe kama hujui basi tafuta watu mamahiri wa kusoma, watu wenye uwezo wa kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu, watu wenye uwezo wa kusoma hii dua nitakayoelekeza, wakusomee nyumbani kwako. Utasoma surati al-Fatiha mara saba. Ukishasoma surati al-Fatiha mara saba, utasoma surati al-Baqara. Utasoma surati al-Baqara. Ukishaisoma surati al-Baqara mpaka utafika aya ya 193. Aya hiyo inasema hivi: qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Utairudia aya hii mara 70. Utairudia aya hii mara 70. Ukishamaliza kuirudia hii aya mara 70, kuna mbele yake inaendelea fa in intahau fala udwanan illa ala dhalimin. Kabla ya kumalizia hii aya utasoma na dua hii: Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'dai wa na'udhu bika min shururihim. Alafu utaongezea na dua hii: Allahumma uhrusna bi'ainika allati la tanamu. Allahumma uhrusna bi'ainika allati la tanamu. Utairudia hizi ya kwanza, Allahumma inni aj'aluka fi nuhuri a'dai wa a'udhu bika min shururihim, utairudia mara 70. Na hii Allahumma uhrusna bi'ainika allati la tanamu utairudia mara 70, kisha utamalizia fa in intahau fala udwanan illa ala dhalimina, kisha utaendelea kuisoma surati al-Baqara mpaka mwisho. Na kabla hujafika mwisho utakuja kukutana na ayati Kursi, utairudia mara 7. Ayati Kursi utaisoma mara 7. Alafu mwisho kabisa amana rasul utasoma mara 7. Wallahi thumma wallahi, nakuwa pia ndugu yangu katika imani na hata wewe usiokuwa Muislamu, soma hii dua. Soma hii dua kama kweli hapo mtaani kuna watu wanakusumbua, au nyumbani kwako kuna wanga wanakuja kusumbua usiku, wanakuangia, wanakucheregea, wallahi ataanguka mmoja baada ya mwingine. Wala usifanye maskhara, wala usifanye maskhara. Ni dua moja mzito kwa washirikina na wanga, lakini wewe ukisoma tia nia maalum, ya Rabbi, tumechoka kila kukicha mara huyu homa, kila kukicha mara huyu kichwa, kila kukicha mara huyu kadha kadha kadha. Itandike hiyo dua biidhnillahi alkarim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawashughulikia hao mafedhuli. Mwenyezi Mungu awaangamize wanga na wachawi na awashughulikie kisawasawa na atuhifadhi na shari zao. Mimi ndugu yenu Maalim Shabani, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiache kufuatilia chaneli yetu hii, kusubscribe pia na kushare kwa wengine pia wakapata hizi faida. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakufanyia wepesi, na kama ukikosa mtu wa kukusomea hii dua karibu yako, basi si hapa tuna watu pia wa kusoma hizi dua, tutakuletea watu mahir watakusomea, na insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakuhifadhi na atawadhalilisha wanga na wachawi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.